Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega amekutana na mtoto Ridhiwani Martin Asheri mwenye umri wa miaka 13 kutoka Kibaigwa mkoani Dodoma, mwenye kipaji cha ujenzi wa madaraja na barabara. Waziri Ulega amekutana na mtoto huyo leo tarehe 20 Julai 2025 katika ofisi ndogo za wizara hiyo jijini Dar es Salaam. Amefanya naye mazungumzo akiwa ameongozana na familia yake. Baada ya mazungumzo hayo, Waziri Ulega ameahidi kumsaidia kijana huyo kuhakikisha anatimiza ndoto zake za kuwa mhandisi bora mkubwa hapo baadaye. Waziri Ulega amesema atakaa na Wizara ya Elimu kuona ni sehemu gani sahihi ambayo kijana huyo apelekwe ili kuweza kumsaidia kielimu hasa kwenye masuala ya ujenzi. Pia Waziri Ulega amemtembeza mtoto huyo katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili aweze kujionea kwa macho yake yale yote ambayo alikuwa akiyatengeneza akiwa nyumbani kwao na kuyaona kwenye TV. Miongoni mwa maeneo hayo ni daraja la Kijazi lililopo Ubungo, daraja la Tanzanite na kituo cha treni ya mwendokasi yani SGR iliyopo Posta.
Karibuni.
Asante. Shikamoo.
Marhaba. Mzima?
Mzima.
Mambo?
Poa.
Habari za leo mama?
Salama tukwema.
Ah, kwema sana. Habari za Dodoma?
Salama kabisa.
Ehe, mjomba mtu ndio yuko wapi?
Mimi hapa.
Ah, okay. Wewe mwenyekiti wa kijiji?
Mimi
Ah, kwa wote ndio wajomba. Ah, okay. Karibuni. Tumshukuru sana Mungu kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema na ni mwingi wa ukarimu.
Kweli. Kabisa.
Umeona technology imetusaidia sana. Kuna mtu amemrekodi akaiweka kwenye technology na sisi sote duniani tukapata nafasi ya kumuona mtoto wetu Rizwan.
Sawa.
Kwanza nikuhakikishie kwa kweli serikali toka uhuru imesomesha watu wengi sana.
Ndio.
Sisi sote ni matokeo ya kusomeshwa na serikali.
Ni kweli kweli.
Na hii leo tunashiriki katika kujenga taifa letu. Hata sasa serikali ya Rais Samia imeendelea na utaratibu huo wa kutengeneza watu na kusomesha watu. Kwa hivyo hata sisi tulipomuona kama wasaidizi wa rais, tunapoona vitu vya namna hii vinatuvutia sana.
Sawa sawa.
Tumefurahishwa sana ubunifu wa mtoto wetu na tunawatia moyo wazazi wote vijijini huko na mitaani wasiviache vipaji Vya watoto.
vya watoto. Sawa.
Dunia imekuwa nzuri sana kwa sababu technology ipo. Huwezi wewe mwenyewe, lakini ule ubunifu wa mtoto basi upate nafasi ya kutambulika duniani. Nikuhakikishie kwamba jambo la mtoto kwa kushirikiana na wenzetu wa elimu, lazima tunamfikisha mahala kuzuri ambapo patakwenda kumtimizia ndoto yake.
Ndio.
Kwa hivyo mtoto huyu tutamtunza.
Sawa.
Tutamtunza na tutahakikisha kwamba tunamfuatilizia kwa karibu sana, na hilo ni kazi itafanywa na wizara yangu na wasaidizi wangu kuanzia wizara, lakini vile vile na bodi ya usajili wahandisi. Nimeshawapa hilo jukumu, na ndio maana leo msajili yuko hapa kuhakikisha kwamba mtoto huyu tutafuatilia hatua zake hatua kwa hatua mara baada ya kuwa tumekubaliana na wenzetu wa Wizara ya Elimu kuendeleza kipaji chake. Hatutataka kuona kabisa tunatoka na kumtoa kwenye njia mwenyewe aliyoinuia.
Kweli, kweli.
Njia ambayo Mungu anaonesha wazi kuwa anampitisha na atakwenda kufanikiwa.
Amen.
Lakini hii mimi kama kiongozi wa wizara hii ninaitoa kwa ajili ya kuweza kusubiri hayo maandalizi yawe tayari. Kwa hivyo leo miongoni mwa mambo baada ya kuwakaribisheni hapa ofisini,
Ndio.
Pia nitamtembeza huyu bwana kwa ufupi. Yeye mwenyewe katika mazungumzo yake ameonesha kwamba kile anachokusudia kiko hapa Dar es Salaam.